Vilabu vingi vya KMKM wachezaji wanacheza mpira ni kama burudani, sio kama kazi. Ndio maana huwezi sasa kuichukua Al Ahly Tripoli ukaiweka na KMKM ukaweza kuiona kabisa kwamba eti KMKM waweze kupata matokeo kwa namna moja nyingine. Lakini wawekezaji wakifika, bwana Justa, mnacheza game na Al Ahly Tripoli, mtu atakayefunga goli moja 100,000, timu ikipata ushindi kuna milioni 5, kuna milioni 10, afu utaona kama KMKM watafungwa kirahisi na Al Ahly Tripoli.
Okay.
Yaani hicho ni kitu ambacho huwezi kukikwepa. Pesa ndo tatizo katika soka la Zanzibar. Uwekezaji kwa uzalishaji wa vijana uko mkubwa. Uwekezaji kwenye soka la Zanzibar kwa serikali uko kwa asilimia kubwa. Shida tu ni kwamba wawekezaji na pesa ikimwagwa tu Zanzibar, utaona hapa kitu ambacho utaweza kukipata. Ni wachezaji wangapi wanakuja huku kuja kucheza soka kutoka Zanzibar kuja kucheza soka la bara? Makocha wangapi akina Hemed Morocco, Bakari Shime ambaye anafanya vizuri na kikosi cha Twiga Stars anatokea wapi? Anatokea kule. Lakini pia angalia baadhi ya wachezaji ambao wengi wanakuja huko wanakuwa talented kwenye kutokea soka la Zanzibar, wapo kibao. Ukiwekeza ukiwa kuna fedha kule, utashangaa tu nakwambia, utashangaa wachezaji wengi wanatoka zao bara waenda kutafuta maisha Zanzibar. Ndio hapo utakuja kuona sasa. Sisi wachezaji wao wakitoka kule wakija huku wanapata shida kidogo, lakini wanaingia kwenye mifumo wanacheza. Sasa sisi ambao wamezalishwa kutoka soka la mchangani la huku kwenda kupata nafasi kule kwenye vilabu kama ligi yao itakuwa imewekezwa, utaweza kuona shida. Sisi wenyewe ambao tulitoka hapa tukaenda kule kucheza ligi, tulianza kujifunza vitu vingi kweli kweli, kwanza primary kabisa vya kwanza, ili uendane na aina ya mpira ambao wamekuwa wakiucheza. Kwa hiyo mimi ninachokiona suluhisho kubwa ni pesa. Ikipatikana pesa, utashangaa baadaye hapa vilabu vya kutoka visiwani Zanzibar vikaja kufanya makubwa kuliko ambao sisi tumeweza kuyafanya.
Okay.